Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV na TMTV popote pale ulipo. It's another beautiful day, tuna exclusive interview kabisa na hii sio ya kukosa. Nikukumbushe kwamba utajifunza vingi kwa sababu tuko na moja ya watu ambao ni icon. Before nilikuwa namtazama kwa sababu kipindi cha nyuma kama ulikuwa unamfuatilia DJ Mona alikuwa na trend na mambo mengi sana, na leo kuna mengi ambayo tutaongea naye. Kwanza niweze kumsalimia. Habari sister?
Safi, mambo.
Kama kaa za masiku.
Ya, niko poa. Poa, si wewe umepotea.
Ya, mimi niko kabisa. Vipi kuhusiana na hapo katikati hapa kuna mambo mengi yameendelea. Ulikuwa wapi? Ulikuwa uonekani onekani hivi?
Ya, nilikuwepo, sema nilikuwa trend yani kwenu ya, lakini nilikuwepo naendelea na issue zangu zingine za DJ kama kawaida.
Ulitutupa sana.
So unajua lazima sometimes una pause una nini, lakini kama kuna jambo ambalo linatakiwa watu walijue, unaliweka wazi. Yeah.
By the way, congratulations, nimekutafuta leo kwa sababu ya habari kubwa. Umekuwa nominated kwenye tuzo kubwa kabisa za Zikomo Awards. By the way, congratulations sana.
Asante, nashukuru Mungu.
Una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na nomination hizi ambazo umepata?
Yaani nashukuru kwa sababu wanaendelea kunipigia kula na naendelea kuomba waendelee kunipigia kula kwa sababu tarehe 5 Oktoba ndo itakuwa ni mwisho wa kupiga kula, lakini na tuzo zenyewe ni tarehe 15 mwezi wa 10. Kwa hiyo naendelea kuwaomba Watanzania waendelee kunipigia kula ili tuzo irudi nyumbani.
Na kwenye category ambayo upo, labda kuna mtu ambaye unamuogopa, unamhofia kwa namna moja ama nyingine?
No, simhofii, lakini kwa sababu kila mmoja ana ujuzi wake na kila, kwa sababu ni nchi kama sijui 10 kitu kama hicho ambazo unashindana nazo. Kwa hiyo kila nchi inamjua mtu wake. Kwa hiyo hata mimi Tanzania wananijua watu wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa na kumwogopa mtu kwa sababu zile ni tuzo. Ehe, watu wenyewe ndio wanaoona. Kwa hiyo nitashukuru kama nitaileta nyumbani.
Okay, hongera sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Kuhusu kazi yako ya DJ, by the way, tunafahamu kwamba kwa watoto wa kike kufanya kazi kama hizi inakuwa na changamoto nyingi sana. Wewe kwa upande wako kuhusiana na kazi ya DJ, ushakutana na changamoto zipi labda?
Yeah, nishakutana nazo nyingi, ila kwa sasa sina changamoto yoyote kwa sababu nishakuwa mwenyeji. Ila changamoto kama changamoto zipo ni nyingi sana, huwezi kuzitaja kwa watoto wa kike ukazimaliza. Lakini ni unapambana na hali yako. Yeah, unapambana na hali yako tu, chochote kinachotokea unajitahidi yani kukipokea kama kilivyo.
Hongera sana, na nimeweza kuona una mtoto, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ambayo unaishi, labda kiuhalisia, yani kipato ambacho unakipata, je, kinakidhi mahitaji kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Kazi yangu inanilipa, siwezi kukataa, kazi yangu inanilipa. Pia ni mfanyabiashara na biashara zangu ambazo nazifanya, watu wanafahamu. Lakini pia naporudi nyumbani mimi ni mama, unajua ya, mimi ni mama. Kwa hiyo nikiwa kazini, kazini, nikiwa nyumbani ni mama. Yeah.
Okay. Kabisa. Na kuhusiana na entertainment industry kwa ujumla, ikitokea labda kuna wasanii wanataka kufanya kazi na wewe personal kama DJ wao, yani ile official DJ labda msanii fulani, hicho kitu kwako unakikubali au unafanya tu hizi kuhusiana na club na DJs wa kawaida?
Ni mtonyo tu, ukiwa mrefu naenda, lakini mtonyo kama ni mdogo, kiukweli upande wangu mimi inakuwa ni ngumu. Kwa sababu unajua mtu ukishakuwa ni official kabisa wa kwake, inakuwa ni ngumu kwa sababu anaweza akakuhitaji muda wote anaokutaka, mkataba wenu inategemea uko vipi. Kwa hiyo ukajikuta labda ndio muda ambao wewe umepata kimeo labda kina hela ndefu, huwezi kwenda. Umeona? Lakini kama mtu anakuita na ana hela nzuri, unaenda. Yeah, unaenda.
Kwa kama mimi sasa hivi labda nataka kufanya kazi na wewe official, labda niandae kimango cha kiasi gani, niwe na mkwanja kiasi gani wa kuweza kufanya kazi na wewe? So chini ya kiasi gani?
Parefu, parefu kidogo.
Yaani unaweza kuweka approximation labda kuanzia kiasi fulani mpaka fulani.
Sasa ni maelewano, ni kulingana na huyo mtu ni nani. Yeah, ni maelewano. Kuna watu ambao na kulingana pia mazingira, yani inategemea vitu vingi kwa sababu bei za Dar es Salaam nazokuwa nazo tofauti na za mikoani. Yeah, kama kesho na show Iringa, nadhani kama umeiona ya nani? Yeah. Kwa hiyo bei kidogo inakuwa imependeza kuliko ya hapa kwa sababu hapa ni karibu. Yeah.
Okay. Mbona utaniwia radhi kama nitakuwa nakosea kuuliza swali kama hili. By the way, tunafahamu nyuma hapa kidogo ulikuwa na trend kwenye mahusiano na watu fulani. Natamani kufahamu kidogo kuhusu mahusiano. Je, kazi yako ishawahi kusababisha wewe kuharibu mahusiano yako ambayo uko nayo?
Yeah.
Kwa nini, ilitokeaje hiyo?
Ni sometimes mtu kutoelewa.
Yani kutoelewa hali yako, mazingira yako, na kutoelewa kwamba labda alipokupenda alikukuta kwenye hiyo kazi. Yani hiyo. Lakini nje hapo mtu ambaye niko naye sasa hizi ana support sana kazi yangu kwa sababu anaelewa, amenikuta huko. Yeah.
Okay. Na kingine labda nikuulize kuhusu mahusiano hapo kabla hujatoka, kwa sababu trending story sasa hivi ni kuhusu mahusiano. Vipi je, ushawahi kuweza kumsupport labda mtu ambaye unatoka naye kifedha, yani kwa namna yoyote tu, labda ile kwa sababu unampenda unatoka naye, labda ukampa msaada wowote?
Yeah, mtu nikimpenda tunapeana, sio na nampa wala nipa, tunapeana tu yeah. Mimi nishawahi kumpa mtu. Nishawahi kumpa mtu hela ndefu kidogo. Kuna sehemu nilienda nikawa nimejichanga nikapata, si unajua tena sisi watoto wa kike unapambana. Lakini nikampa yani kama kuwekeza kwamba yani labda yani fanya hiki fanya hiki tuangalie kama tunaweza kupata hiki. Hela ikaenda, lakini end of the day tukaachana. Sikutaka kufuatilia hizo mambo hizo. Yani unaziacha za nini sasa?
Kwa mfano labda niulize kitu hapo, kiwango gani cha pesa labda unaweza kumsaidia au kitu gani ambacho unaweza kumsaidia?
Ilikuwa milioni 60.
Noma sana.
Yeah, ilikuwa milioni 60.
Nyingi sana, nyingi sana.
Ni nyingi, lakini ndio mlikuwa kwenye mahusiano, mlipendana muda huo mkapeana kwa mapenzi, huwezi ku nini? Huwezi kusema kwamba tushaachana basi ukaenda kudai si wapi. Oh, shamba.
Na ukasamehe kabisa kiroho safi.
Yeah, nikasamehe.
Noma sana. Nataka niulize kitu, kwa sasa hivi kuna habari nyingi zina trend, by the way, sijui kama umeziona, kuhusiana na swala la aliyekuwa mpenzi wake na Harmonize. Wewe ni kama dada kwenye game, lakini pia mwanamke ambaye kwa sasa hivi tunafahamu kwamba mnakuwa mna nafasi kubwa sana, hadi kiongozi wa nchi ni mama, si ndio? Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Harmonize kuweza kupelekwa mahakamani kwa sababu ya masuala ya fedha na vitu kama hivyo, wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea?
Yani mimi kiukweli mimi sijamuelewa Sarah. Kwa sababu kwanza mimi kitu ambacho sijui alifunga ndoa wale kwani?
Yeah, walifunga ndoa.
Mimi sielewi. Lakini mwisho wa siku kama mlikuwa kwenye mahusiano mkapeana. Afu wazungu hawafanyi hivyo. Yani sijui ni mzungu wa wapi. Labda akuchovya huyu. Mimi sidhani kama yani, alafu umetoka huko mtu kashakuwa na mahusiano ishapita kibao hapa. Sasa hivi umeona kaingia kwenye mahusiano, kapose, kapata mtu amependana, wameheshimiana, wewe unatokea tena unaanza kudai vitu. Da, mambo ya kizamani sana. Sijajua imekuwaje, walipeana vipi, lakini ukweli mimi sioni kama iko right.
Kwa ushauri wako labda kwenye society sasa hivi mambo kama haya yakitokea, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao kwenye mitandao wanaamini kile anachokifanya Sarah labda ni sahihi. Ushauri wako labda kwa jamii ama kwa watu ambao kwenye mahusiano pale ambapo inatokea situation kama hivi, unawashauri wafanye nini?
Sio kwa mwanamke tu na mwanaume, kama mmepeana kitu kwenye mapenzi, mlikuwa mnapendana, mmeelewana, mmepeana kwa mapenzi, mmeachana, haina haja ya kwanza kupelekana si wapi, kudaiana, kulipana. Lakini ukirudi upande mwingine, yani unaweza kuangalia kama labda walikopeshana, unajua nayo inawezekana hawakupeana, lakini kama mtu amepeana, sidhani kama inaweza kufikia hatua hiyo. Yaani mimi nashauri watu, kama mtu umepeana kwa mapenzi, haina haja ya kuaibishana.
Kabisa. Nadhani ni ushauri mzuri sana. Kingine kikubwa hivi kuhusiana na tunzo, tukiachana na haya maswala, watu wanawezaje kukupigia kura basi kwa namna moja ama nyingine ili waweze kusupport kwenye mchakato wako mzima wa kura ambazo unagombania tuzo hii?
Ya unaingia kwenye link ya hiyo Zikomo Awards Africa, utakutana na categories nyingi. Kwa hiyo utaangalia Best Club DJ of the Year, utaangalia pale DJ Mona ni jina la kwanza kabisa, unapiga kula. Basi tusubiri tuzo irudi nyumbani. Lakini pia kama utashindwa, unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu ukaandika DJ Mona TZ, ukaingia kwenye profile yangu kule, utaona kuna link zinakuonyesha, then unaweza ukaingia ukapiga kula kama kawaida. Yeah.
Bana, mimi ni miongoni mwa watu ambao wa kwanza kabisa inabidi nianze kumpigia kura hapa Mona mapema kabisa. Kwa hiyo nawashauri pia na wale ambao wanafuatilia wafanye hivyo kwa sababu ni jambo la muhimu, ni Mtanzania mwenzetu na anafanya poa. Mimi nakupongeza, congratulations sana Mona, unafanya makubwa.
Thank you.
Nadhani cha kumalizia cha mwisho labda kama una chochote cha kumwambia mfuatiliaji wa Mwendokasi TV na TemuTV.
Cha kumalizia, kesho nitakuwa pale Iringa, kwenye E4M pale ndo nitakapokuwa tunafanya mambo yetu, wasanii kibao, na mimi mwenyewe nitakuwa kwenye mashine. Na wakaribishe sana wana Iringa. Pia msahau kunipigia kula kupitia link ya Zikomo Awards Africa, ili nilete tuzo hapa hapa nyumbani. Nawapenda sana Tanzania wenzangu, naomba sana kula yako. Yeah.
Bana, Bana, tunamaliza hivyo kwa siku ya leo, nadhani utakuwa umeweza kuenjoy na kujifunza vingi pia. By the way, ushauri mzuri umetolewa na Mona kwa wanawake wote. By the way, ukiwa unapendana na mtu basi usiwe unaingia deep sana kwenye masuala ya kuwaza mitonyo na vitu kama hivyo. So end of the day, tumeenjoy, nadhani imekuwa exclusive nzuri. Till next time, I go by the name Stefano Temo, the way from Tanzania, behind the camera. Shout out nyingi sana kwa my producer, director MK, umetisha kinoma noma. Be out yo. Ciao.